Wakati serikali ikiendelea na vita ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19, wadau mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakijitokeza kuunga mkono mapambano hayo. Shirika la World Vision tawi la Nzega lenyewe limewafikia watoa huduma za afya wapatao 322 katika halmashauri tatu za wilaya ya Kahama kuwajengea uwezo wa namna bora ya kuwahudumia walioambukizwa virusi vya Corona.
Mara kadhaa tumesikia sehemu mbalimbali kwamba wahudumu wa afya wamekuwa wakishindwa kuwapokea wagonjwa kwa hofu ya kuambukizwa, na wengine wameambukizwa wakiwa mapokezi, wakiwapokea wagonjwa bila kujua kwamba tayari wale wana virusi vya Corona. Kwa hiyo hii ni kada muhimu sana ambayo inapaswa kujengewa uwezo ili iweze kuwa tayari kwanza kujilinda wao wenyewe, lakini pia kuweza kuwahudumia wagonjwa ambao wanawapokea kwenye vituo vyao mbalimbali vya afya na kuweza kuwasaidia.
Kuanzia hatua ya awali ya kupokea mgonjwa na namna ya kuwahudumia. Tumewafundisha namna ya kutumia vifaa kinga kwa maana ya PPE. Wameshajua namna ya kuvaa, namna ya kuvua na namna ya kutoa huduma kwa mteja wasije wakapata maambukizi kutoka kwa wagonjwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukipata tatizo katika mkoa wetu kwa sasa tumeshajipanga vizuri.
Kabla ya mafunzo haya, wakubwa wetu hawakutuacha nyuma sana, wakuwa wameshatuelekeza kwa baadhi ya vitu. Kwa hiyo tulikuwa na uelewa angalau. Leo tumejazilizia kwa kile tulichokuwa tunakifahamu.
Serikali wilaya ya Kahama pamoja na kuthamini mchango mkubwa wa wadau wanaoshirikiana na serikali hapa nchini katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, haikusita pia kuwanyoshea kidole wahudumu wa afya wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii kupotosha umma.
Na sisi kwa upande wetu serikali tutaendelea kuwalinda nyie kwa nguvu na uwezo wetu wote, kwa sababu tunajua nyie ndio wapambanaji. Na tuwaombe tuendelee kufanya kazi yetu kwa kutumia kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria za wauguzi.